Serikali yetu inaweza kufanya ni kutenga hii kesi ya WAIGURU, itegee watu 11. Na hiyo ingine kesi ilifanywa na Senate yote. Kwa hivyo tungesihi serikali vile ifanya hiyo ingine, hata hii ifanywe.
Kama bishop ama wahubiri, hatutaki kusikia maneno ya corruption. Kama corruption kutoka juu mpaka chini, vile Kiambu walifanya, wale wabunge maheshimiwa waliona kuna shida ilitokea. Alafu sasa kwa sababu imeanza juu huko Kirinyaga, hatutaki kusikia watu wanapiga kelele. Bora apelekwe pahali inatakikana, waongee. Ikipatikana shida tusiende kabo kabo. Sisi ni wahubiri, tunataka straight. Kwa hivyo straight ile tunaambiaga watu kwa kanisa, hatutaki hata kama ni rafiki yangu akikosea amekosea. Hata yeye kama amekosea, sisi hatuwezi igiria na kusema hajakosea. Kama amekosea, amekosea. Ni corruption. Corruption tunasema yote.
Kazi ya governor niko na kashida ya nini? Ya kuiba. Kwa hivyo hiyo mambo WAIGURU ndio atatuambia. Kama kweli ako na hiyo shida, manake anarukaga kesi kila wakati, anaruka kesi kila wakati. Sasa hii ataruka. Tunataka kuona nyinyi watu wa Senate msipatiwe pesa na WAIGURU, wacheni watu wa Kirinyaga wapewe haki yao.